Karibu katika kipindi hiki kingine. Somo tunalotembea nalo leo linasema amua kuongozwa na Mungu, kataa kuongozwa na shetani. Amua kuongozwa na Mungu, kataa kuongozwa na shetani. Na kila mara tunakumbushana kwamba jambo hili kukataa kuongozwa na shetani unaweza ukalichukulia kirahisi kwamba ni jambo jepesi, lakini jambo hili si jepesi hata kidogo, kwa sababu kuamua kuongozwa na Mungu, kukataa kuongozwa na shetani inamaanisha kujikana mwenyewe. Yaani pale ambapo ndani yako unajisikia hasira, unajisikia uchungu, unajisikia pengine wivu, unajisikia kuonewa, unajisikia kugandamizwa, pale unatakiwa upinge hali hizo unazojisikia na ufanye maamuzi ya makusudi kwamba katika hali hii Mungu anataka nifanye nini. Hicho ni kitu kigumu sana, ni kama kujipinga wewe mwenyewe, ni kujikana nafsi. Na tunaweza tukaongozwa na neno la Mungu linalotoka katika Injili ya Mathayo sura ya 10 mstari wa 38 na 39. Neno hilo hilo linatokea pia katika Injili hiyo hiyo ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 24 na 25. Anasema mtu yoyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Ukitaka kunifuata jikane mwenyewe, jitwike msalaba wako unifuate. Tena anaendelea akisema, kwa maana mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataiangamiza, ila atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwa hiyo kuamua kuongozwa na Mungu ni kitu kizito, kwa sababu kinataka katika hali hii tulionayo ya hapa duniani, hali ya kuishi katika mwili tulionayo, ujikane wewe mwenyewe. Yaani pale ambapo mwanamke unayefuatana nami unapojisikia huyu mwanamme ameniudhi sana, kwa mfano jana karudi saa 8 usiku, juzi karudi saa 9 usiku, naangalia simu yake nakutana na jinsi ambavyo anawasiliana na wanawake wengine, naangalia simu yake nakutana na jinsi ambavyo ana pesa nyingi anawatumia wanawake wengine, mimi hapa ndani hajanipatia pesa, nahitaji hela za matumizi sipati. Katika hali hiyo unaweza kuwa unaipitia, unajisikiaje ndani ya moyo wako? Bila shaka katika ubinadamu wetu utajisikia hasira, utajisikia uchungu, utajisikia kuonewa, utajisikia kunyanyaswa. Sasa ukishajisikia hali hiyo, uchungu, kuonewa, kunyanyaswa, hasira, ukikaa chini unafanya maamuzi gani? Kama utakaa chini unafanya maamuzi, sasa ninaamua nabeba mizigo yangu naondoka. Swali la msingi, nini kimekuongoza kufanya maamuzi ya kubeba mizigo yako na kuondoka ndani ya nyumba yako, ndani ya nyumba ya mume wako? Nini kimekuongoza? Bila shaka utakubaliana na mimi kwamba kilichokuongoza ni ile hasira, ni hali ya kujisikia kuonewa, ni hali ya kujisikia kukataliwa, ni hali ya kujisikia uchungu, ni hali ya kujisikia kugandamizwa na kunyanyaswa. Hizo zimekuongoza kufanya maamuzi ya kuondoka. Sasa hizi zikishakuongoza, je, utasema ni Mungu anakuongoza ufanye maamuzi ya kuondoka? Bila shaka haya yote niliyoyataja ni yale yanayoitwa matunda ya mwili yanayoonekana katika Galatia sura ile ya 5 kuanzia ule mstari wa mstari wa 19, 20, 21, 22 pale. Kwa hiyo yanapokuongoza, unapoongozwa na hasira kufanya maamuzi yoyote, maamuzi kama umeamua kuondoka nyumbani, ukiongozwa na hasira, umeongozwa na shetani, umeongozwa na mwili. Biblia inatuambia, kwa wale tunaoiamini Biblia, inatuambia Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii anaungamana na asili ya miili yetu, ambayo miili yetu asili yake ni kwenye udongo, tulifinyangwa toka kwenye udongo. Mungu wa dunia hii akituongoza, tunajikuta tunaongozwa na hayo matendo ya mwili. Kwa hiyo kumchagua Mungu sio kitu kirahisi, ni kitu kigumu. Ni kitu kigumu kwa sababu kinataka ujikane nafsi. Wakati una hasira, wakati una uchungu, unajisikia kwamba leo ninamnunia, leo akija hapa siongei naye. Unajisikia kwamba leo na mimi naondoka nyumbani, sikai hapa. Unajisikia kwamba leo ninafanya 1 2 3. Yale maamuzi yote unayoyachukua kutokana na hasira ndani ya moyo wako ni maamuzi ambayo umeyachukua kutokana na kuongozwa na mwili, kuongozwa na shetani, ndiyo kumchagua shetani. Na ninapoongea haya Nimezungumza mfano wa wewe mwanamke ukitendwa vibaya na mume wako, lakini inaweza ikamaanisha pia mwanaume ukitendwa vibaya na mke wako. Maamuzi yoyote unayoyafanya kutokana na hasira ndani ya moyo, aliyekuongoza ni shetani, hujaamua kuongozwa na Mungu. Hapo ndipo tunakubaliana kwamba kuchagua kuongozwa na Mungu sio kitu kirahisi. Inakuja pande zote mbili. Na ninapozungumza haya, ninamaanisha wewe ambaye unasababisha hayo kwa mwenza wako. Sio kwamba ninakubaliana na uovu huo. Uovu huo ni mbaya na hauna faida kwako, wala hauna faida kwa familia yako, hauna faida kwa jamii yetu, ni uharibifu mkubwa. Wewe pia unatakiwa kuchukua hatua ya kujirekebisha. Lakini wewe unapokuwa kwenye nafasi ya kutendewa, wewe ndiye mwenye nafasi ya kuleta mabadiliko. Yule anayekutendea uovu ameshavamiwa na adui shetani, hajui atendalo. Kwa hiyo katika kuamua kuongozwa na Mungu ni kitu kigumu kinachotaka kujikana nafsi. Anasema mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Katika yale magumu yote ambayo unayapitia, ni kukaa chini kwa maamuzi kabisa kwamba ni kweli kama mimi ni mwanamke, huyu mwanaume ni kweli amerudi saa 8 usiku, ni kweli amerudi saa 9 usiku, alivyolala usingizi naangalia simu yake, ni kweli mimi kaniacha hapa ndani na shilingi 2000, naangalia simu yake katumia mwanamke mwingine shilingi 50,000. Ni kweli pesa anayo, anisaidie. Roho inaniuma. Sasa ninapoanza kuwaza kwamba leo sizungumzi naye, hayo yanakuja moja kwa moja kwa sababu miili yetu imeshikamana na nafsi zetu na akili zetu. Moja kwa moja yanakuja, leo sizungumzi naye, tendo la ndoa simpi, simpikii, au naondoka. Yote yanapokuja ndani, kuamua kuongozwa na Mungu kunataka kujakana nafsi. Manake saa hiyo ninayemkana ni mimi mwenyewe. Mimi naitwa Eutropia. Mimi mwenyewe najisikia nisimpikie chakula. Mimi mwenyewe najisikia nibebe mizigo yangu niondoke. Mimi mwenyewe Eutropia najisikia ninamnunia. Mimi mwenyewe najisikia huyu mtu natamani hata kumtukana, namuona kama sijui kitu gani. Sitaki kutamka yale maneno ambayo wanawake tunajua tukikasirika tunatamka. Mbwa huyu ajui atendalo. Najisikia kufanya hayo yote. Lakini nakaa chini na kujikana nafsi mimi. Nakaa chini na kufanya maamuzi ya makusudi kwamba sitaruhusu hii hasira kuongoza maamuzi yangu. Nimeamua kukuchagua wewe Mungu katika hali hii. Naanza kuangalia nikimchagua Mungu nahitaji kufanya nini. Siku zote cha kwanza ni toba. Cha kwanza ni toba. Kwa sababu hayo yote ambayo nikiyabeba ndani yangu, hasira, uchungu, maumivu, wasiwasi na kisasi ambacho nataka kumfanyia na yeye simfanyii hiki na hiki na hiki, au na yeye naenda kumtafuta mwanaume mwingine anafanya uzinzi, yale yote ninayoyasikia ndio hayo ambayo tunasema ni matendo ya mwili, na ndio hayo ambayo nikiyafuata na kuwa nimeongozwa na mwili, lakini ndio hayo yanayoniangamiza mimi. Na ndio maana neno la Mungu katika ile Mathayo 10:39 linasema yeye anayetaka kuiokoa nafsi yake ataiangamiza, ila yeye anayetaka kuiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ataiponya. Kwa hiyo hatua ya kwanza huwa ni toba. Nikishafanya maamuzi ya kukaa chini kwamba sasa nasikia hasira, nasikia uchungu, naanza kujipinga nafsi yangu. Hii hasira inamaanisha hapa nimemchagua shetani. Siko tayari kufanya maamuzi yoyote kuongozwa na hasira. Kwa hiyo nitakapokaa chini, ya kwanza ni toba, nitatubia hiyo hasira. Mungu nisamee kwa kuwa na hasira, kwa kuwa hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Mungu nisamee kwa kuwa na uchungu, kwa sababu uchungu hubeba mauti, usije ukaniangamiza mimi mwenyewe kutokana na pressure, kutokana na wakati mwingine kisukari, kutokana na kuumwa kichwa, migraine, kichwa kisichokata. Hii hasira itaniangamiza mwenyewe. Mungu nisamee kwa hasira, nisamee kwa kubeba uchungu, nisamee kwa kubeba kisasi, nisamee. Ninapofanya toba, hiyo ni hatua ya kwanza. Na hatua ya pili, kama katika nafasi hiyo sasa nimeshaamua kwamba mimi ninamchagua Mungu katika haya ninayoyapitia, hatua ya pili ni kuamua kwamba sitabadilisha chochote kwenye maisha yangu kwa ajili ya hasira, kwa ajili ya uchungu, sibadilishi chochote. Kama nilikuwa namhudumia mume wangu vizuri, nitamhudumia vizuri, nitabaki hivyo kwa sababu nimeamua kumchagua Mungu. Na hiyo inamaanisha ninajikana wakati huo nafsi yangu mwenyewe. Mimi ndiye ninayejisikia kulipiza kisasi, lakini mimi ndiye ninayejipinga kwamba sitalipiza kisasi. Ndipo anaposema ukiamua kunifuata, ujikane nafsi yako, ujitwike msalaba wako unifuate. Kwa hiyo hatua ya pili ni kutochukua hatua yoyote kutokana na hasira na uchungu, ila niendelee na maisha kama yalivyokuwa. Kwa hiyo ninajisikia kutompikia chakula, lakini ninasema mimi nitajipinga nafsi yangu mwenyewe. Nimeamua kujikana nafsi kumfuata Yesu.
Na huu ni aina ya msalaba nitaubeba, nainuka na kwenda kumwandalia chakula. Ninajisikia sitampa tendo la ndoa, ninamwambia kama unahitaji karibu tuendelee. Ninajisikia kutofanya, ninajipinga mwenyewe. Na Biblia inasema ukitaka kuiangamiza nafsi yako kwa ajili ya Kristo, umejiruhusu kwamba mimi nitajikana nafsi yangu kwa ajili ya Kristo, ndipo utaiokoa. Ndipo utagundua unapotubu kwa ajili ya hasira, unapotubu kwa ajili ya uchungu, pale unajiponya mwenyewe kutoka kisukari, kutoka pressure, kutoka migraine, maumivu ya kichwa yasiyokoma, unajiponya wewe mwenyewe. Na ndipo utajikuta unaweza kufanya maamuzi sahihi yasiyo na majuto. Maamuzi yote tunayoyafanya pale ambapo hatuko tayari kujikana nafsi, kwa maana hiyo tunamruhusu shetani kutuongoza, tunaruhusu mwili kutuongoza, tunaruhusu uchungu, hasira kutuongoza. Hayo maamuzi mara zote, niko katika huduma hii ya ndoa, naongea na wanawake, naongea na wanawake zaidi, mara chache naongea na wanaume. Hayo maamuzi unayoyachukua ni kweli unajisikia mwenyewe kuyafanya, lakini ukiyachukua baadaye yanakupeleka kwenye majuto. Ila utakapoamua kujikana nafsi yako mwenyewe, utakapoamua kuchukua msalaba wako na kumfuata Yesu, utakuja kujikuta kama utakuja kufanya maamuzi baadaye, utafanya maamuzi sahihi ambayo hautakuja kujutia. Sisemi kwamba usifanye maamuzi yoyote, na maanisha wakati ule una hasira, una uchungu, amua kuikana nafsi yako, usibadilishe chochote. Ukishabadilisha chochote kwamba nilikuwa nampokea mume wangu, nilikuwa namwandalia chakula, nilikuwa namhudumia, simuhudumii kwa sababu amenifanyia 1 2 3. Umeongozwa na mwili, umeongozwa na shetani, umeshindwa kumchagua Mungu. Na matokeo yake mwisho wa siku ni uharibifu kwa wote. Lakini utakapoamua kujikana nafsi na kuongozwa na Mungu, utajipinga kuchukua hatua yoyote kutokana na hizo hasira, kutokana na huo uchungu, kutokana na hicho kiburi unachokisikia ndani, utaamua sichukui maamuzi yoyote. Na Biblia inasema utakapokuwa umeamua kuiangamiza nafsi yako kwa ajili ya Kristo, utaiponya. Wewe ambaye sio Mkristo, ni Muislamu, ni dini nyingine yoyote, nina imani miongozo ya dini yako inakupa maelekezo nini cha kufanya unapopitia maumivu na mateso. Mara zote ukimchagua Mungu, utajikuta unahitaji kujipinga nafsi yako, kuyapinga mawazo yako. Na unapofanya hivyo, basi utaweza kufanya maamuzi sahihi ambayo baadaye hayatakuingiza kwenye majuto. Ziko shuhuda nyingi, wako watu wengi ninaozungumza nao. Pale ambapo mmoja huwa anaamua, maana Mungu huwa anamhitaji mtu mmoja kati yenu wawili. Mmoja tu, wewe unayefuatana nami, utakapoamua kuchukua hatua ya kujikana nafsi, kuamua kuubeba msalaba wako ili kulitenda kusudi la Mungu katika ndoa yako, utakuta wewe Mungu atakutumia, ataleta uponyaji na utulivu ndani ya ndoa yako. Nimekutana na mifano mingi sana. Nimekutana na mwanamke ambaye baada ya kuwa mume wake amemfanyia maumivu mengi, naye kwa maumivu hayo akachukua hatua, akawa anamtukana mumewe, anamkasirikia, wanagombana muda wote. Mwanamume anarudi nyumbani, mke wake amenuna. Huyu ni mwanamume ambaye alikuwa anatunza familia yake, anasomesha watoto wake, anaacha hela matumizi nyumbani, lakini alikuwa na shida moja ambayo hiyo shida ilikuwa ni kutomjali na kumpa muda mkewe. Mwanamke alipochukua hasira, ilifika mahali ndoa ikawa imesambaratika. Baada tu ya ndoa kusambaratika, watu wamekwenda wamemvaa huyu mwanaume kama wafariji, mimi nawaita wafariji wataabishaji. Wameshapanga mikakati na huyu mwanaume kwamba tuanze kufanya biashara pamoja, mwanaume ni mfanyakazi. Wameshapanga mikakati kwamba wewe kwa kuwa ni mfanyakazi, mtaji utawekeza hapa kwenye duka, mimi nitakuwa nasimamia duka, wewe ukiwa kazini. Mtu wa Mungu, ni wazi kabisa hawa watu wamepanga kuchukua pesa za huyu mwanamume, pesa ambazo zilikuwa zinaenda kwa familia yake zisiende tena. Lakini nilipopata nafasi ya kuzungumza na huyu mke wake, alipokuja kwangu na kuniambia changamoto anazozipitia, nikamwambia hatua ya kwanza, hebu amua kujikana nafsi. Chukua hatua ya kumuomba Mungu, ya kufanya toba kwa yale uliyokosea wewe. Angalia jinsi gani unaweza kuanzisha marekebisho. Mume wake alikuja kurudi na akajutia makosa aliyokuwa anamfanyia mkewe, na wakaweza kuendelea vizuri katika nyumba yao. Mtu wa Mungu unayefuatana nami siku ya leo, neno la Mungu likutie moyo kwamba kama wewe unataka kumfuata Yesu, kama wewe ni Mkristo unamfuata Yesu, hakuna namna unaweza kumfuata Yesu isipokuwa umekubali kujikana nafsi na kujitwika msalaba wako na kumfuata Yesu. Na utakapofanya hivyo, utakapokuwa umeamua kuipoteza nafsi yako kwa ajili ya Kristo, utaiokoa. Unachokipoteza Kwamba muda fulani utapitia magumu kama kubeba msalaba, unapoteza furaha, unapoteza amani. Hiyo furaha utakuja kuikuta mbele. Huyo mwanaume atakuja kukupenda kuliko alivyowahi kukupenda. Atakuja kujitambua kwa kuwa neema ya Mungu pia itamsaidia. Atakuja kuona thamani ya wewe kama mke wake, na utakuja kupata kupendwa, kujaliwa, kuthaminiwa na huyo mwanaume kuliko ulivyowahi kufikiri. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Ili mradi wewe uamue kumchagua Mungu, hata kama ni ngumu, hata kama ni uchungu, hata kama ni mateso, uamue kumchagua Mungu. Utakuja kupata kila ambacho kile unakiona leo ulikuwa unakipoteza. Utakuja kupata furaha tena, utakuja kupata amani tena, utakuja kupendwa tena na huyu mwanaume, utakuja kujaliwa tena na huyu mwanaume, utakuja kuthaminiwa tena na huyu mwanaume, tena kwa kiwango ambacho sio kile ulichowahi kukifikiri, kwa maana ni kiwango kitakachokuwa ni kile kinamaanisha neno la Mungu linasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kiwango kitakuwa kinamaanisha Mungu anakuheshimu kwanza, kwa sababu umetii neno. Umeamua kujikana nafsi yako ili kumfuata Yesu. Umeamua kujikana nafsi yako ili kumchagua Mungu. Umeamua kujikana nafsi yako ili usimchague shetani kuongoza maisha yako, ila umemchagua Mungu aongoze maisha yako. Huyo Mungu atakuvika vazi la heshima. Huyo mwanaume ataona thamani yako. Na kama alikuwa na vimada huko nje, atawatangazia wote kwamba mimi nina mke, sio kama nyinyi wote. Hakuna kati yenu anayeweza kuwa kama mke wangu mimi. Tena mtu yote asimguse mke wangu, fanya lolote. Na nimekutana nayo hayo, mtu wa Mungu. Haijalishi unapitia changamoto gani, amua kumkana shetani, amua kumchagua Mungu, utauona utukufu wa Mungu katikati ya maisha yako. Naomba kwa leo niweze kuishia hapo, nikuache katika neema ya Mungu. Tukutane tena katika neema ya Mungu.